Niulize wananchi wa Bonde la Ufa na Kenya, kiongozi ama mtu yeyote ambaye anaendesha uchochezi wa kikabila ama uchochezi wa mambo ya kupiganisha hata kiti kidogo mahali popote, kwa sababu mtu kama huyo ni mtu ako na laana ya ujinga. Tafadhali nawauliza, mtu yeyote ambaye hana sera, hana maono, hana mipango ya kupeleka maisha yetu mbele, ati kazi yake ni kuchochea mambo ya ukabila na mambo ya kupiganisha watu, nawaambia asichaguliwe kwa kiti chochote, hata kiti kidogo ya kuongoza cattle dip asichaguliwe, kwa sababu ni mtu hafai. Mimi pia nataka niwaambie ya kwamba yale mambo ambayo mnasikia inaendeshwa na wengine pale, ambao badala ya kufanya kazi ya kupigana na wahalifu, sasa wanataka kufanya kazi ya kuchochea ukabila. Kuna watu ambao kwa sababu tumekataa siasa ya chuki na ukabila walipata hasara kubwa, kwa sababu biashara yao, siasa yao ilinawiri kwa siasa hiyo chafu ya uongo na chuki na ukabila. Ndio wanajaribu saa hizi kutumia wafanyikazi wa serikali kuchochea mambo ya ukabila na mambo ya chuki hapa Rift Valley. Hiyo mambo ya kutumia wafanyikazi wa serikali, hawa wafanyikazi wa serikali wanaotumika badala ya kupigana na uhalifu, wamewacha kazi ya kupigana na uhalifu, sasa wanafanya kazi ya siasa ya kuturudisha, kuchochea ukabila ili kuwe na hofu, ili kupiganisha wananchi. Hawa watu wanafanya kazi ya shetani, na tunataka kusema shetani ashindwe. And I want to promise you, hawawezi kufaulu, hawawezi kufaulu. They will not succeed. And I want to say for the record, the abuse of criminal investigation and criminal prosecution targeting people because of their tribe or their political affiliation is the wrong thing to do. But it is worse if criminal investigation and criminal prosecutions are used to incite ethnic hate and tribalism in our nation. I want to ask public officers charged with the responsibility of doing the job of protecting our country not to use those offices for the wrong things. You are taking our country backwards. You will not succeed, and we will pray against you, and you will not go very far. Vile rais alisema, kila kiongozi wa serikali, wa siasa, kabla haujapanga na hujasema na hujafanya, tumia akili kama uko nayo.
Tafadhali. Tulisema pale mbeleni kwamba, and we said it for the last 3 years, that the criminal investigations and prosecutions have ethnic targets and have political targets, and it is not right. Now that they have taken it a notch higher, that they want to use criminal investigation and prosecution to incite tribalism and tension in Kenya, we are telling them you're getting to very dangerous grounds. And it is not right, and you need to stop it. Hapa tuko na mama ambaye tunampumzisha na anaelewa umuhimu wa amani, kuendesha mambo ya taifa letu. Na mimi nataka niwaulize viongozi, sio viongozi, nataka niulize wananchi wa Bonde la Ufa na Kenya, kiongozi ama mtu yeyote ambaye anaendesha uchochezi wa kikabila ama uchochezi wa mambo ya kupiganisha hata kiti kidogo mahali popote, kwa sababu mtu kama huyo ni mtu ako na laana ya ujinga. Tafadhali nawauliza, mtu yeyote ambaye hana sera, hana maono, hana mipango ya kupeleka maisha mbele, ati kazi yake ni kuchochea mambo ya ukabila na mambo ya kupiganisha watu, na waambia asichaguliwe kwa kiti chochote, hata kiti kidogo ya kuongoza asichaguliwe, kwa sababu ni mtu hafai. Mimi pia nataka niwaambie ya kwamba ya mambo ambayo msikia inaendeshwa na pale ambao baada ya kufanya kazi ya kupigana uhalifu, sasa wanafanya kazi ya kuchochea ukabila. Kuna watu ambao kwa sababu mmekataa siasa ya chuki na ukabila hasara kubwa, kwa sababu biashara yao, siasa yao ilinawiri kwa siasa hiyo chafu ya uongo na chuki na ukabila. Ndio wanajaribu saa hizi kutumia wafanyikazi wa serikali kuchochea mambo ya ukabila na mambo ya chuki hapa Rift Valley. Hiyo mambo ya kutumia wafanyikazi wa serikali, hawa wafanyikazi wa serikali wanaotumika badala ya kupigana na uhalifu, wamewacha kazi ya kupigana na uhalifu, sasa wanafanya kazi ya siasa ya kuturudisha, kuchochea ukabila ili kuwe na hofu, ili kupiganisha wananchi. Hawa watu wanafanya kazi ya shetani, na tunataka kusema shetani ashindwe. And I want to promise you, hawawezi kufaulu, hawawezi kufaulu. They will not succeed. And I want to say for the record, the abuse of criminal investigation and criminal prosecution targeting people because of their tribe or their political affiliation is The wrong thing to do, but it is worse if